إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله قبل فوات الفرص وقبل إغلاق الأبواب وقبل أن يقال انتهى المواسم. أيها المسلمون، نحن اليوم في شهر خطير، شهر يخسر فيه الغافلون ويربح فيه الموفقون، شهر لا يلتفت إليه كثير من الناس، إنه شهر شعبان. قال النبي صلى الله عليه وسلم بصوت الناصح المشفق: وذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, anastahiki kushukuriwa, kuhimidiwa na kutukuzwa. Allah ni umoja, hana mshirika. Allah ni umoja, hana mshirika. Ni umoja katika kuabudiwa, katika uungu wake na pia katika majina yake na sifa zake. Allah anasifika na sifa zilizokuwa juu, hazina mfano wake. Juu ya arshi yake Allah anapanga mambo yetu. Kwenye mbingu ya kwanza kila usiku anateremka kutafuta maghfira, kutafuta maombezi ya wanadamu ili aweze kuwapa msamaha wake. Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa, ametukuka, hakuna mfano wake. Watamuona waaminifu siku ya Kiyama, na wale waliokufuru hawatopata bahati hiyo ya kumwona Allah. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Hakuna mtume wala nabii baada yake. Alikamilisha dini, hakuna kheri isipokuwa alituonesha na hakuna shari isipokuwa alitutahadharisha.
Wamepata hasara watakaoleta ibada yoyote ile ambayo itakuwa kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamepata hasara wale ambao watakaotulia kwa kuyapinga na kuyakataa mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rehma na amani zimwendee mtume wetu, yeye na watu wake wa nyumbani na masahaba zake watukufu wote kwa jumla, na Waislamu watamfuata kwa wema. Waja wa Allah, maneno ya kweli ni maneno ya Allah na njia ya kufata ni njia aliyotufunza mtume wetu, na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Waja wa Allah, tumwogope Allah ukweli wa kumwogopa, tumwogope Allah kabla fursa hazijamalizika, tumwogope Allah kabla milango haijafungwa, tumwogope Allah kabla nyakati bora hazijatupita. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba tumo katika wakati, tumo katika mwezi wa hatari kabisa, mwezi ambao Waislamu wengi wameghafilika nao, mwezi ambao ndani yake kuna wengi ambao watakaowafikishwa, mwezi ambao watu wengi wanausahau na kughafilika nao kiasi ambako hawakumbuki kama ni mwezi huyu. Bila shaka ni mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwa sauti ya kukunasihi, kwa sauti ya kukutaka yale yaliyokuwa mema ya kufikie, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba huyu ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika kwao, mwezi ambao watu wengi wamepumbazika nao, mwezi ambao watu wengi hawazinguki na mwezi huyo. Ni mwezi uliokuwa baina ya Rajab na Ramadhan, ambao ni mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia ni nini inapatikana katika mwezi huyo, akasema turfa'u fihi al-a'mal, ndani ya mwezi huyu Allah subhanahu wa ta'ala anapandisha matendo, anayachukua matendo ya mwaka mzima toka mwaka jana hadi mwaka huyu. Allah anapandisha matendo kwake ndani ya mwezi huyu. Bila shaka waja wa Allah, tukisikia haya maneno tutazingatia ya kwamba ndani ya wakati huyu ni wakati ambapo Muislamu inabidi awe makini sana, Muislamu inabidi azinguke sana, Muislamu inabidi afungue macho, akili na moyo. Muislamu inabidi awe tofauti na nyakati zingine. Intabihu, zingatieni waja wa Allah, turfaul a'mal, ndani ya mwezi huyu matendo yanapandishwa. Tukisema matendo ni matendo yako mja wa Allah, salataka, swala zako, siyamaka, siamu zako, mati unayoyatizama, maneno yako, nia zako, madhambi yako, utesi wako, uongo wako, yote haya yanapandishwa ndani ya mwezi huyu wa Shaaban. Mja wa Allah, ni mangapi ambayo unatarajia ayakute Allah katika matendo yako? Ni mangapi unataka Allah ayapokee katika ulioyafanya toka mwaka jana? Ni uzito upi ambao matendo yako iko nayo? Ni suali ambayo unapaswa kujiuliza mja wa Allah. Kaifa tuhibbu an yurfa amaluka, unataka aje matendo yako yapandishwe? Unataka matendo yako yapandishwe kwa Allah, uko aje? Wa anta ghafilun, na we hauna habari, au wa anta qaribun min Allah, au unataka matendo yako yapandishwe na wewe uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yanapandishwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alikuwa anafunga Jumatatu na Alhamisi. Alipoulizwa akasema, napendelea matendo yangu kwa Allah yapandishwe hali ya kwamba niko ndani ya saumu. Kwa nini? Kwa kuwa Allah ayapokee matendo yangu na mimi niko karibu na yeye, ayapokee matendo yangu na mimi niko katika mema. Bila shaka matendo yako yakipokelewa na hali yako kwa yule anayeyapokea ni nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na huruma na wewe. Mja wa Allah, itafute faida ya nafsi yako. Bila shaka ni wangapi wanaotafuta faida leo katika maisha ya dunia? Ni watu ngapi wanakimbilia faida katika maisha ya dunia, kwenye mali, kwenye kazi, kwenye mshahara, na yote haya wanatafuta ni faida. Na haya tunafahamu mimi na wewe ya kwamba kila anayetumika anaitafuta faida, lakini waja wa Allah, a'dhamu ribhin an tarbaha nafsaka inda Allah, faida iliyokuwa kubwa na faida iliyokuwa nzuri ni nafsi yako kufaidika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Irbih qalbaka, ifaidishe nafsi yako kabla an takhsar, kabla haujapata hasara, kabla matendo yako hayajakataliwa, kabla matendo yako hayajarudishwa. Ipe faida ya nafsi yako, mja wa Allah. Bila shaka tumo ndani ya Shaaban, matendo yanapanda. Vipi hali yako na watu? Kam khisamu bainaka wa baina akhika, ni magomvi kiasi ngapi ambazo ziko baina yako wewe na ndugu zako? Kam qalban tahmiluhu bilghil, ni nyoyo ngapi ambazo saizi zinakuchukia? Jifikirie hayo, jifikirie mja wa Allah. Kam qati'ata tuakharu maghfirata Allahi laka, ni undugu wa kiasi gani na ngapi katika undugu ambao umeshavunja unaoziwia msamaha kwa Allah. Unataka matendo yako yapande kwa Allah na wewe bado haujasamehewa makosa yako. Unataka matendo yako yapande kwa Allah na wewe bado uchafu kwenye daftari yako bado upo. Unataka matendo yako yapande kwa Allah na mabaya ni mengi kuliko mema. Waja wa Allah, ni faida gani utaipata pale ambapo utakuwa umeziwiliwa nafsi yako kusamehewa? Islah qalbaka, tengeneza moyo wako, tengeneza nafsi yako, safisha moyo wako, takasa moyo wako. Bila ya shaka hapo utafaidika msamaha wa Allah. Samih, samehe yale ambayo yanakuudhi, hata kama ni wewe uliokosewa. Bila shaka ukisamehe moyo wako ukawa msafi. Tanazal, hata kama uko kwenye daraja iliyokuwa kubwa, ukakosewa ama ukakosea, teremka, moyo wako uwe msafi, ili matendo yako yapande kwa Allah na daftari yako ni nyeupe. Bila ya shaka ribhul qulubi a'zam min ribhil a'mali, kufaidika kwa nyoyo ni kukubwa kuliko kufaidika kwa matendo. Mja wa Allah, itakase nafsi yako, itakase roho yako, safisha nafsi yako, safisha roho yako, kuwa mweupe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Allah, rudi kwa Allah, tafuta msamaha wa Allah. Shaaban ipande na matendo yako, na wewe ni msafi. Waja wa Allah, hilo ni la kwanza. La pili, irbah jasadaka bisiyam, ipe faida, ipe faida mwili wako, upe faida mwili wako kwa kusaumu. Bila shaka kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anazidisha saumu katika mwezi wa Shaaban.
Kwa nini Mtume alifanya hayo? Aisha radhiallahu anha, kwa kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anafunga sana ndani ya Shaaban, alifikia kitendo cha kusema alikuwa anafunga Shaaban yote, yani kiasi alichokuwa anakiacha katika Shaaban ni kidogo sana. Alisaum Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Kwa nini Mtume alifunga ndani ya mwezi wa Shaaban? Kwa nini? Liannahu shahru al-i'dad, kwa kuwa mwezi huyu ni mwezi wa kuandaa, ni mwezi wa kulima, ni mwezi wa kupanda, kwa kusubiri mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuvuna. Waja wa Allah, shahru tadrib, mwezi huyu wa Shaaban ni mwezi wa exercise, ujaribu kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa kukaza moyo, mwezi wa kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi ambao ukifunga ndani yake inakuonesha moja kwa moja, hata kama haujasema, inasema kama vile unawaambia watu ana sadiqun, mimi ni mkweli, mimi sifati kumbo ya Ramadhani tu, hapana, kwa kuwa wengine wanafunga ndo nawafuata, hapana, mimi ni mkweli, nafunga kwa ajili yake Allah. Ana mustaidun, ni mwezi ambao ndani yake ukifunga ni kama vile unasema niko tayari kupokea Ramadhani, niko tayari kufunga Ramadhani, nitaweza, sitoleta hoja zisizowezekana, sitosema naumwa na msiumwi, sitotafuta karatasi za kuniruhusu kukula mwezi wa Ramadhani na sina ruhusa hiyo. Ana mustaidun, ana la a'budu Allah fil mawasimi faqat, ni kama vile unasema kwamba mimi simwabudu Allah katika misimu tu. Yani usiwi ule Muislamu ambaye wewe unaonekana kwenye ibada uko mwanzo ndani ya Ramadhani tu. Ukianzia ndani ya Shaaban ni kama vile unasema mimi sio wale wanaonekana Ramadhani, mimi sio wale wanaosameheana Ramadhani, mimi sio wale wanaozidisha juhudi ndani ya Ramadhani tu, mimi sio wale ambao wanaobatilika ndani ya Ramadhani tu. Hapana, hata kabla ya Ramadhani mimi nimo ndani ya Uislamu, miguu yote miwili, mimi nimo ndani ya Uislamu kwenye ibada zote, mimi nimo ndani ya Uislamu kwenye swala, kwenye swaumu na kwenye sadaka. Waja wa Allah, unapotekeleza yaliyokuwa ya mema kama vile saumu ndani ya mwezi wa Shaaban, bila shaka unajitofautisha na yule aliyekuwa yeye ni Ramadhani. Sum yauman yaumaini thalathata ayyam nisfa Shaaban akthar min nisfin. Bila shaka mja wa Allah, funga siku mbili, tatu, moja, 15 na hata ziada. Hakika malipo utakayoyapata ni makubwa sana. Mja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu siyam kwamba swaumu ni yangu na mimi ndiye ninayelipa. Mja wa Allah, irbah waqtaka qabla an tandam, faidika na wakati wako huyu uliomo ndani yake kabla haujajuta. Kam min unasin qalu nasta'iddu fi Ramadan fajaa Ramadan wa kharaja wa lam yataghayyar shay. Ni wangapi katika Waislamu miaka iliyopita, labda na wewe uko miongoni mwao, ya kwamba walikuwa wakisema tutaingia ndani ya Ramadhan tutabadilika, tukiingia ndani ya Ramadhan tutayacha haya tunayoyafanya, tukiingia ndani ya Ramadhan tutasikia kheri, tukiingia ndani ya Ramadhan tutazidi kusoma Qur'ani, tukiingia ndani ya Ramadhan tutatoa sadaka, tukiingia ndani ya Ramadhan tutajenga misikiti, tukiingia ndani ya Ramadhan wanawake tutajistiri, Tukiingia ndani ya Ramadhani tutasali sala tano kwa jamaa msikitini. Wangapi waliyasema haya na Ramadhani ikaingia na ikatoka na hawakubadilika? Ni wangapi waliyafanya haya? Ni wangapi walisema tukiingia ndani ya Ramadhani tutafanya mema na hawakuweza kuingia Ramadhani? Ramadhani ikafika na wao wametoka. Bila shaka huyu ndio uhakika wa maisha. Kwa hiyo Shaabani hii ipe faida nafsi yako, chukua faida ya wakati wako kabla wakati haujaondoka. Wanasema masalaf rahimahumullah, Shaaban shahrul qurra, Shaaban ni mwezi wa wasomi wa Qur'an. Fa aina nahnu min alquran, tuko wapi sisi na Qur'an? Maal asafi shadid, jambo linalosikitisha ni wachache katika Waislamu wanaojua kusoma Qur'an. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kusoma ndani yake Qur'ani. Ni wangapi leo katika sisi tunaosoma Qur'ani? Ni dakika ngapi Muislamu unakipa kitabu chako kwa siku? Ni karatasi ngapi Muislamu unaisoma katika kitabu chako? Mja wa Allah, bila shaka Shaaban ni mwezi wa kuisoma Qur'ani. Shaaban ni mwezi wa kusimama na kuswali. Shaaban ni mwezi wa kumwomba Allah tauba, ili mradi Allah akichukua matendo yako akayapandisha kwake, ayapandishe na wewe ni msafi. Mja wa Allah, ni juhudi gani umeshatumia? Ni kamba gani kwenye moyo wako umeshaikaza? Ni jasho gani imeshatiririka kwenye mwili wako kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili achukue matendo yako hali ya kwamba uko kwenye hali iliyokuwa nzuri? Mja wa Allah, bila shaka Muislamu anaubeba mzigo wake mwenyewe. Na wewe Muislamu jifikirie, kwa kuwa unayajua maisha yako mwenyewe. Wewe mwenyewe ndiye unaijua ajenda ya maisha yako. Wewe ndio unajua programu ya maisha yako. Kwa siku umempa Allah dakika ngapi? Kwenye kazi ya kwa siku unayotumika masaa 8 na unalala masaa 8, yengine 8 unayatumia kwa nini? Ikiwa kwamba unapanga siku yako hivyo, Allah umempa dakika ngapi? Ni swala ngapi za jamaa zinakupita hasatan katika wakati huyu? Msikiti unalia kwa kukuona barabarani unapita haukuhudhuria. Nafsi yako inapiga kelele kwa kuona unainyima kheri. Muislamu, ni swala ngapi umehudhuria msikitini jamaa toka Shaabani kuanza? Unasubiri Ramadhani kwa kuwa mtakuwa wengi. Je, utakuja kwa kuwa nyinyi ni wengi ama utakuja kwa kuwa unamwabudu Allah? Ni siku ngapi umeshasaumu katika mwezi huyu ili matendo yako yakipanda yapande umesaumu? Mja wa Allah, ni mara ngapi umeshaamka usiku ukamnongoneza Allah Mola wako, kumwambia Allah, ukipeleka matendo yangu yavute yale yaliyokuwa mabaya. Ni juhudi gani umeshatumia mja wa Allah ya kuvimbisha na kuongeza uzito wa matendo yako, ili mradi watakapochukua matendo yako kuwe uzito katika matendo mema? Mja wa Allah, zingatia, bado tumo ndani ya Shaabani, tena hasatan mwanzo wake. Ipe faida nafsi yako, Faidisha nafsi yako kabla wakati huyu haujaondoka. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ibadallah, shahru Sha'ban laysa shahru kalam bal shahru qarar. Waja wa Allah, mwezi wa Shaaban sio mwezi wa kusema tu maneno, hapana, ni mwezi wa kutekeleza, ni mwezi wa wewe kutekeleza na kujiuliza, hal akunu minarrabihina am usajjalu minalghafilina. Ni kujiuliza, minataka kuwa katika waliofaulu au niandikwe katika waliopata hasara. Usiseme hivi mja wa Allah, mazala alwaqtu tawil. Hapana, usiseme kwamba bado muda upo, bado leo tuko mwanzo wa mwezi, muda upo. Usiseme hivyo. Usiseme saabda ulahiqan, kwamba nitaanza baadaye. Hapana, anza sasa, fanya kwa sasa, tekeleza hivi, usisubiri. Wangapi walisubiri jua yote ichomoze kesho hawakuiona? Ni wangapi walisubiri mwezi izame jioni hawakufikia? Ni wangapi walisubiri wapone wajikurubishe kwa Allah hawakupona? Ni wangapi walisema ikiwa mtaumwa ndo tutatubu na hawakuumwa, wakafa kabla kuumwa? Ni wangapi hawa? Ni watoto wangapi tuliwaona tukasema labda huyu atakuwa shekhe, labda huyu atakuwa mwalimu wa dini, labda huyu atakuwa na tabia nzuri, sio kama vijana wa leo. Hawakufikia kwenye ujana. Anza leo, bila shaka mja wa Allah, anza kwa sasa. Kwa nini? Alyauma tuftahu sahaif, hivi leo Shabani imeanza, kaye zimeshafunguliwa. Alyauma turfau al-a'mal, leo matendo yashaanza kupanda. Leo wenye kuvuna washaanza kuvuna. Ni wewe kujiuliza sasa, leo sio kesho, umeshaweka nini kwenye daftari yako? Umeshaandikisha nini kwenye daftari yako? Umeshaongeza nini kwenye daftari yako? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Jathia aya yake ya 15, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha thumma ila rabbikum turja'un, atakayetenda mema ni kwa ajili ya nafsi yake na atakayetenda mabaya ni kwa ajili ya nafsi yake. Alafu yote haya matendo na wewe kwa Allah mnarejea. Anasema Allah katika suratu Fussilat, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid, atakayetenda mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake na atakayetenda mabaya yatakuwa juu ya nafsi yake, na Allah hawezi kumdhulumu mja wake. Anasema Allah katika surati Nahli, man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun, atakayetenda mema akiwa mwanaume au mwanamke na akawa ni mwaminifu, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa uhai mzuri, wala najziyannahum ajra bi ahsani ma kanu ya'malun, na tutamlipa zaidi ya yale aliyokuwa anayatenda. Waja wa Allah, famadha wada'ta fi sahifatika, jifikirie na jiulize swali hili, Umeshaandikisha nini kwenye kitabu chako? Kitabu ambacho karibuni kinaenda kwa Mola wako. Umeshaongeza nini kwenye kitabu chako? Mja wa Allah, ni chozi la tauba ambalo umeshaongeza kwenye daftari yako, ni rakaa mbili usiku ambayo umeshaongeza kwenye daftari yako, ni karatasi moja ya Qur'ani ambayo umeshaongeza kwenye daftari yako, ni mfuko mmoja wa sima ambao umeshaongeza kwenye daftari yako, ni msamaha kwa Muislamu mwenzako ambao umeshaongeza kwenye daftari yako, ni msaada kwa Muislamu ambaye hajiwezi ambao umeshaongeza kwenye daftari yako. Nini umeshaongeza kwenye daftari yako? Ni swaumu ndio umeongeza kwenye daftari yako? Jiulize swali hiyo, baki na swali hiyo, ishi na swali hiyo. Umeongeza nini kwenye daftari yako katika mwezi wa Shaaban? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahayyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.